Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club Abdallah Salim Try Again amjia juu Mohamed Dewji mara baada ya kauli tata aliyoitoa katika chombo cha habari pale alipokuwa anahojiwa ya kwamba ni kitu gani cha thamani kubwa ambacho amekinunua tangia maisha yake ya utajiri hayapate. Amesema ya kwamba amenunua Simba Sports Club kwa takriban dola za Kimarekani bilioni 20. Ni sawasawa na kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho kimsingi anasema ya kwamba Mohamed Dewji amekuwa akipata hasara kubwa sana ndani ya Simba Sports Club, na kimsingi ni kwamba ameitanabaisha juu ya kiasi cha fedha ambacho amekipoteza akiwa Msimbazi kama boss ama mmiliki wa klabu hiyo, na kiasi cha fedha ambacho amekipoteza ni shilingi bilioni 51, pesa nyingi sana katika hali ya kawaida, pesa ambazo kimsingi zimepotea katika hiyo klabu ya Simba. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana kwa wadau, lakini pia viongozi wengine wa klabu ya Simba ya kwamba ni kwa nini hasa inapofika swala la jambo kubwa ambalo pengine Simba anahitaji kufanya vyema kwenye michuano fulani au katika mchezo fulani, zinaibuka hoja ambazo zinataka kuigawa Simba katika makundi mawili tofauti. Na hiyo ni kauli ama hiyo ni hoja ambayo ameeleza Salimu Abdalla Try Again. Kwa nini kumekuwa na uibukaji au kwa nini kumekuwa na hoja nyingi ambazo hazina msingi na hazina afya kwa maendeleo ya klabu ya Simba? Hayo ni baadhi ya mambo ambayo au hayo ni baadhi ya maswali ambayo Try Again ameyahoji. Lakini Mohamed Dewji kwenye kauli yake amezua gumzo kubwa sana kwa watu ambao wanaofahamu mpira kiujumla duniani ya kwamba linapofika swala la mauziano hakuna kitu ambacho kinawekwa siri, kila kitu kinawekwa wazi. Ni mamlaka gani husika ambayo ilitangaza ya kwamba Simba Sports Club imeuzwa? Ni nani ambaye alitangaza ya kwamba Simba Sports Club imeuzwa? Kuna katika swala la uuzaji, katika swala la biashara, kuna anayefanya biashara kwa maana ya anayeuza biashara na anayenunua bidhaa. Simba Sports Club, nani anayemiliki na nani mwenye mamlaka ya kuiuza Simba? Ni maswali ambayo yamelenga taharuki kubwa sana, kitu ambacho kimewavuruga kwelikweli watu wa Simba kuelekea kwenye mchezo mkubwa na mchezo hadhimu dhidi ya Jwaneng Galaxy. Imekuwa hali ya sitofahamu pale maeneo ya Msimbazi, hali ni tete kwelikweli, hali imekuwa ni mbaya kwelikweli. Sasa ni kitu gani ambacho pengine sasa hivi kinatakiwa kifanyike ili kuweza kuifanya Simba iwe katika sehemu yake ya sahihi, iwe katika utulivu? Pengine Mohamed Dewji atoke hadharani aseme ya kwamba kauli hiyo ilifanyika kwa makosa, kauli hiyo alisema kwa makosa na uhalisia haupo hivyo. Lakini kwa namna ambavyo Mohamed Dewji anafahamika hawezi kujitokeza hadharani, na yaweza kuwa ni kweli na uhalisia kabisa kwamba Simba Sports Club imeuzwa na aliyenunua klabu hiyo ni Mohamed Dewji. Mohamed Dewji, tajiri huyu namba moja Afrika kwa upande wa vijana, amenunua Simba Sports Club, kitu ambacho jana katika mahojiano yake na chombo kimoja cha habari alieleza hivyo wazi katika hali ambayo hakuwa na hofu wala kupepeta macho, ana uhakika na kile ambacho amekisema. Ni uhalisia na ni ukweli ya kwamba Simba Sports Club is sold.